Wanafunzi wanaotarajiwa kujiunga na vyuo mbalimbali vilivyopo ndani na nje ya nchi wameshauriwa kuwa na tahadhari katika kukabiliana na changamoto mbalimbali ikiwemo swala zima la kiuchumi na kiutamaduni. Hayo yamesemwa na Abdalla Hemed Shame, mhitimu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wakati akizungumza kwenye kongamano la wadau wa sekta ya elimu wakiwemo wanafunzi waliomaliza kidato cha sita kutoka skuli mbalimbali za Pemba katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil uliopo mtaa wa Kizimbani, wilaya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba.
Wanakuwa wanakumbana na changamoto tofauti tofauti. Changamoto hizo inawezekana ni changamoto za kimasomo, lakini kimazingira, kiuchumi na interaction baina ya wanafunzi ambao kwamba wanashirikiana nao. Upande wa masomo, changamoto kubwa inatokana na utayari wa wanafunzi wenyewe, kwamba mwanafunzi hayuko tayari kusoma kwa muda, anasubiri tu siku testi imetangazwa, lakini ndo anakwenda kusoma slate lesson 500, itakuwa ni vigumu kuweza kuzikava hizo kwa muda husika. Lakini kwa upande wa mashirikiano na interaction na wanafunzi wenzake, kumekuwa na wimbi la taasisi ambazo kwamba sio rasmi. Kuna organization ambazo kwamba sio rasmi ambazo kwamba zinawalaghai wanafunzi na kuwaibia hela zao. Kwa mfano, taasisi hizi zinakuwa mara nyingi zinakuwa zinaratibiwa na wanafunzi ambao kwamba wana uzoefu na maisha ya chuo, wao ni wanafunzi waliomaliza. Kwa hiyo wanajua ni wakati gani wanafunzi wameingiziwa hela yao ya kujikimu na vitu vingine. Kwa maana hiyo, once hela zinapoingizwa, wanakwenda pale, wanakwenda na kuzitambulisha kampuni zao na vitu vingine kama hivyo, na kuwalaghai wanafunzi kuambia kwamba ukiwekeza kiasi fulani cha hela, baada ya muda fulani unaweza ukapata hela kubwa. Lakini sasa ukianza kufuatilia hiyo issue, inakuwa ni issue ambayo kwamba ni ya uongo, haina ukweli. Kwa hiyo unakuta kwamba wanafunzi wengi wanakuwa wanashindwa kuendeleza masomo yao kwa sababu uchumi wao umeanza kuyumba, na hivyo kupelekea kupata discontinuation za shule na mambo mengine.
Joha Mohamed Hamisi, mmoja kati ya wanafunzi kutoka skuli ya Chasasa Sekondari anatarajiwa kujiunga na Chuo Kikuu cha Zanzibar SUZA tawi la Tunguu, amewashauri wanafunzi wenzake kuchagua masomo ambayo wanayafahamu, badala yake wasifuate mkumbo, kwani kufanya hivyo kutawasaidia kufanya vizuri kiujumla.
Mimi kwa mfano mwanzo nilikuwa natarajia niwe labda daktari, kwa sababu wazee wangu wajua tena na wazee, bora uwe dokta, bora uwe dokta. Lakini kila nikienda mbele, kwa sababu mtu na akili yake, kwa hiyo nikaona mimi masomo ya sayansi kidogo kwangu mimi ni mazito, hesabu ndo kabisa, physics ndo usiseme. Kwa hiyo ndo nikasema bora nitoke huko, hebu nende zangu huko ili nisije kakosa moja kwa moja. Kwa hiyo ndo nikaamua nijiengage katika masuala ya art, na alhamdulillah form 6 nimefaulu vizuri, tunashukuru Mungu. Kwa hiyo ndo maana yani ile nini yangu ile pale hamu yangu ni kuja nikuwa mwalimu ili nipate kuwasaidia wenzangu. Nilikuwa na maswali mengi tu, lakini baada ya kuja hapa ndo nikapata majibu zaidi ya yale maswali ambayo nilikuwa nayo mwanzo. Kwa mfano kama maisha ya huko chuo, kwa sababu wengi walikuwa wauliza maswali tofauti tofauti, na kila tunayemuuliza katika vyuo tofauti tofauti anatupa majibu yake. Yule atuambia usijiunge katika chuo hichi, mara chuo hichi kina hivi, huko ukienda mara walimu atakwambia hivi. Kwa hiyo baada ya kuja hapa kidogo yale maswali ambayo tuliokuwa nayo majibu yake yametatuka kiasi fulani.
Sahia Mohamed Ali, mwanafunzi kutoka Pemba Islamic College, ameongeza kusema kwamba kabla ya kupatiwa mafunzo hayo wakipata changamoto mbalimbali za kufahamu jinsi gani ya kujiunga na vyuo hususan vya nje, yani scholarship, na kwa sasa wameweza kufanikiwa baada ya kupata mafunzo hayo kutoka katika taasisi ya International Education and Traveling Agency tawi la Wete baada ya kuwapatia mafunzo hayo.
Vitu ambavyo kwenye maisha yangu nahitaji kwenye kuomba kozi yani. No, pia walikuwa wakisema, yani walikuwa wakitoa mafunzo pia nao wameagusia kuhusiana na scholarship. Yani pia leo nimeshiriki kwenye semina iliyotolewa na wakufunzi wetu. Kwa majina naitwa Sahia Mohamed Ali kutoka Pemba Islamic College, ni mhitimu wa kidato cha sita. Na pia leo nimeshiriki kwenye semina iliyotolewa na wakufunzi wetu kuhusiana na maisha ya chuo. Pia na jambo moja ambalo lilinikuta katika kuapply vyuo katika chuo cha Kampala, niliambiwa hicho chuo usiombe kwa sababu kuna mwaka fulani kilipata nini matatizo ya hivi na hivi. Kwa hiyo na mimi nika cancel kwa sababu sikupata ushauri wazuri. Baada ya siku lakini nikaambiwa kama mbona kipo sawa na wengine wanasoma na sasa hivi kinatambulika na NACTE. Yani kuhusiana na scholarship za nje, kwa vipi unaweza kuomba, yani kwa sababu kabla ya kuapply vyuo tulikuwa tupata mabango ya scholarship, lakini yote tukaambiwa kama ni ya kuforge, si scholarship za uhakika. Kwa hiyo leo ndo wamekuja kutuweka.
Kongamano hilo la siku moja lililofanyika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil uliopo mtaa wa Kizimbani, wilaya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, ulijumuisha wadau mbalimbali wa elimu wakiwemo wanafunzi waliomaliza kidato cha sita. Lilijumuisha mada mbalimbali ikiwemo jinsi ya kupata scholarship pamoja na maisha ya vyuoni. Said Ali, Jicho Letu TV.